Kuna mabadiliko makubwa sana, hasa upande wa biashara, imepunguza biashara hapa Busia. Hasa hii mjini hapa, mara mingi mimi mwenyewe nifanya kazi ya bodaboda ya baiskeli jinsi unavyoona. Mara mingi wa mabroka hawa tunawabeba tukawapeleka kule wakienda kununua mahindi, wengine tunarudi nao. Sasa hata hiyo kazi saizi hakuna, hata mahindi yenyewe pia saizi huko hakuna. Hiyo hapo ni soko kubwa ya mahindi, mahindi zinatoka sehemu mbalimbali zikikuja hapo. Hata vijana wanatumia baiskeli kubeba mahindi kuleta huku, hizi malori pia zinabeba mahindi zikileta huku. Sisi tunabeba watu wakienda kununua mahindi kule, wao mabroka pia hivyo hivyo. Sasa kwa hivyo biashara nayo imepungua. Watu wanahofia zaidi, watu wamehofia kwa sababu ya uchafuko, lakini rais wa huko amezidi kusisitiza ya kwamba hakutakuwa na uchafuko. Sasa naye pia imezidi kutupatia hapo moyo.
Exchange rate ya huko Uganda imeenda juu sana, dola imeenda juu sana kwa sababu ya election. Watu wana expect ya kwamba vitu zi shoot high, na ingawa pia wao pia wanalalamika sana, wengine pia wanakuja huku side ya Kenya, lakini tunashukuru tu Mungu, tunangojea tu na tunatarajia kwamba baada ya mwezi na baada ya tarehe 18, majaliwa wa Mungu, tunatarajia ya kwamba elections zitakuwa zita happen kwa nini amani.